Sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema wanasiasa wahusishwa mauaji ya albino nchini. Tangu mwaka 2006 hadi sasa albino 76 wameuawa kikatili, wenye ulemavu wanasiasa wazungumza. Habari nyingine anasema Makonda ang'aka. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na katika gazeti la Mtanzania lina habari kubwa wanasema ugaidi Tanga, wingu zito, askari wazidi kumiminika eneo la tukio, polisi yafafanua hali ya usalama. Na habari nyingine inasema UN yaingilia kati mauaji ya albino Tanzania. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru, majambazi yatikisa tena, yateka magari 15, abiria waporwa kila kitu, basi la Kidia laua wawili na kujeruhi 45. Na maafa tena, watu wawili wafa, 18 wajeruhiwa wakiiba petroli, wake kwa waume walivamia wakiwa na ndoo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Nipashe, wapinga Makonda kuwa DC, mjumbe baraza la wawakilishi Zanzibar afariki dunia ghafla, adaiwa wakala wa kuteka albino auawa kwa moto. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, DC Makonda awa gumzo, Mnyika amtumia ujumbe maalum Kinondoni, mitandao ya kijamii yatumika kumshambulia, mwenyewe ajibu mapigo, ataka wawe na amani. Pinda tunamsubiri mgombea urais CCM, Meya Masaburi amtaja anayefaa kuwatumikia Watanzania. Mwakilishi Zanzibar afariki dunia ghafla. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Tanzania Daima, Makonda natumika kumzima Lowassa, uteuzi wake wa pondwa, adaiwa kutokuwa na maadili. Maafa Mbeya Dodoma, lori la mafuta lalipuka na kuua wawili, wengine wawili wafa kwa ajali ya basi. Akwama kumuuza mama yake mdogo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo lina habari kubwa inayosema msiba, Salmin Awadhi afariki, wawakilishi familia wamlilia, shirika la magazeti la pata pigo. Dr. Shein asisitiza ulipaji kodi, Maalim Seif ashauri marekebisho sheria kuwaenzi waasisi. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Majira, ALAT yatangaza rais itakayemuunga mkono. Masaburi asema ALAT itapigana kufa na kupona ili apite, asisitiza awe ni wa kuwawezesha wananchi kuwa matajiri, asema umaskini kukithiri ni hatari kwa usalama wa taifa. Chadema yakosoa uteuzi wa madc, yasema uteuzi wa Makonda ni salamu kwa Jaji Warioba. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na katika gazeti la michezo, tukianza na gazeti la Championi lina habari kubwa inayosema Yanga shoka, Yanga yaweka rekodi mpya Sokoine, sasa yaizidi Simba Sports Club pointi 8, yashika usukani, Azam ya kwama jeshini. Kiongozi Simba apigwa stop kufika kambini. Hilo ni gazeti la Championi. Na katika gazeti la Bingwa kuna habari kubwa inayosema Simba yazitegea Yanga Azam FC. Na habari nyingine inasema next Mbeya City pressure juu, Yanga ikichakaza Prisons kwa 3-0. Hilo ni gazeti la Bingwa. Na tukiangalia gazeti la Majira upande wa michezo, Yanga ngoma inogile, Mbeya yaishindilia 3-0 bila huruma Prisons. Real yaitandika kwao Schalke mabingwa Ulaya. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, ukishangaa ya Musa, vyama viwili Kenya kuendesha ligi tofauti. Yanga yaikata Prisons, Ruvu JKT waipunguza kasi Azam FC. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga kileleni tena, Simba Sports Club walia njaa kali. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Jambo Leo upande wa michezo, Yanga yaua mende kwa mabomu, yaichapa Prisons mabao 3-0, yaongoza ligi, Coutinho ang'ara, Madrid ya nusa robo fainali.
Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Na katika gazeti la Nipashe, Yanga hii sasa sifa, dili la Okwi pasua kichwa, nipeni urais FIFA. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Uhuru, Yanga raha ya paa kileleni, yaifumua Prisons kwa 3-0. Nzoa azionya Yanga Azam FC. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema Yanga moto wa kuotea mbali, ya irarua Prisons kwa 3-0, Msuva ang'ara, Azam FC ya banwa mbavu Mabatini, kipigo cha Yanga chaitesa BDF. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Habari Leo, Yanga kileleni, Azam ya banwa, Stand United yajitapa Simba kukiona cha moto, Julio atamba kubeba ubingwa la kwanza. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na mpaka hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.